Prison Break ni katika series zilizofanya vizuri kuanzia miaka ya 2000 mpaka sasa. Chini ya director Paul T. Scheuring, Prison Break ilizinduliwa rasmi Agasti 29 mwaka 2005, ambayo ilikuwa series nzuri na ya kusisimua iliyohusu wakaka wawili ambao ni Lincoln Burrows ambaye kwa jina lake kamili ni Dominic Purcell na Michael Scofield ambaye jina lake kamili ni Wentworth Miller. Lincoln alihukumiwa kifo ambapo ilibidi awekwe kwenye kiti cha umeme apigwe shoti mpaka afe. Hapo ndiko Michael Scofield anaenda kuiba bank na kukamatwa ili na yeye aweze kufungwa gereza moja na kaka yake Lincoln. Prison Break ina jumla ya season 5 huku zote zikiwa zimefanya vizuri sana, kwani ukiangalia season ya kwanza lazima utataka kuangalia season ya pili, na ukiangalia season ya pili hivyo hivyo utataka kuangalia season ya tatu, ya nne na ya tano. Naomba nikujuze hili. Unajua kwamba mziki wa Prison Break ulichaguliwa kuingia katika tuzo kubwa za Emmy Awards mwaka 2006, na aliyetengeneza mziki huo alikuwa ni Ramin, ambaye alishiriki kutengeneza midundo ya Iron Man na Game of Thrones, ambapo midundo hiyo ilichaguliwa katika tuzo za Grammy 2009 na 2018. Michael Scofield anafanikiwa kuingia katika gereza la Fox River, lakini asingeweza kutoroka yeye na kaka yake tu. Alihitaji msaada mkubwa kutoka kwa watu kama Johnny Brooks ambaye alikuwa anajishughulisha na mambo ya mafia. Hivyo alihitaji ndege ije iwachukue siku hiyo hiyo watakayotoroka ili waweze kuondoka nchini haraka iwezekanavyo. Lakini vile vile alihitaji msaada wa fedha baada ya kutoroka. Hapo ndipo alimuhitaji sana DB Cooper ambaye alikuwa ni mzee aliyefungwa kwa takriban miaka 30 hapo Fox River baada ya kuiba pesa zipatazo $1 million na kutoweka nazo pasipojulikana. Na alipokamatwa hakukutwa na pesa hizo. Hivyo basi Michael Scofield aliamini DB Cooper alikuwa kazificha zile fedha sehemu.
No more tests. Promise. Seems you know everything about me.
Pia Michael Scofield alihitaji msaada wa cellmate, yaani mtu anayekaa naye chumba kimoja cha gereza ambaye alikuwa ni Sucre. Kuhusu stori ya DB Cooper ni stori ya ukweli kabisa ambayo ilitokea miaka 45 iliyopita, lakini kwenye series ya Prison Break waliibadilisha kidogo. Siku ya Jumatano mwaka 1971 Novemba, katika ndege ya Northwest, kijana mmoja aliyevalia suti huku akiwa amebeba briefcase alinunua tiketi ya ndege ya Northwest, lakini tiketi hiyo hakununua kwa njia ya halali, yaani alitoa hongo kupata tiketi hiyo. Alipoingia kwenye ndege na ndege ilipoanza safari, alimpa mfanyakazi wa ndege kikaratasi kilichokuwa kimeandikwa kitu na akamuomba dada yule asome pale pale. Yule dada alisoma kile kikaratasi na kilikuwa kimeandikwa hivi: I have a bomb. Na yule dada alipoangalia kwenye briefcase ya DB Cooper ambaye alikuwa amekaa pembeni yake, kweli aliliona bomu lile. Hivyo DB Cooper alimwamuru yule dada na marubani wapige simu makao makuu, na DB Cooper alikuwa anataka dola za Kimarekani 200,000, yaani kwa pesa ya Kitanzania ni kama milioni 460, na maparashuti manne, huku akitaka gari la mafuta liwe uwanjani watakapotua ili ndege ijazwe mafuta na waendelee na safari. Basi ndege ilipotua, DB Cooper alipata pesa zake na maparashuti yake manne kwa sababu alikuwa ameagiza maparashuti manne. Na baada ya hapo ndege ilipaa tena na kuelekea Mexico. Lakini wakati ndege inaelekea Mexico, DB Cooper alienda kwa upande wa nyuma wa ndege na alipotea pasipojulikana. Baada ya ndege kufika Mexico na mapolisi kusachi ndege ile, waligundua kwamba DB Cooper alikuwa amesharuka zamani sana kwenye ndege ile. Baada ya Michael Scofield kuingia gerezani, anajiunga na kikundi cha PI ambacho wanajishughulisha katika kufanya matengenezo mbalimbali ya gerezani, ambacho kikundi hicho kiko chini ya Johnny Brooks. Mpango wa Scofield kutoroka na kaka yake unaingia doa baada ya T-Bag kugundua siri hiyo, na anataka awe nao, yaani watoroke pamoja, la si hivyo angetoboa siri hiyo. Hivyo T-Bag anaingia kwenye ishu ya kutoroka wakati hakuwa katika mpango huo kabisa.
Wakati Michael Scofield anamsisitiza DB Cooper watoroke wote kwa pamoja, alikataa, lakini baadaye alikubali kushiriki, kwani alikuwa na mwanaye wa kike ambaye alikuwa anaumwa kansa na hakuwa na siku nyingi za kuishi, hivyo alitaka atoroke ili aende japo kumwona mwanaye. Ilipokaribia siku ya kutoroka, Michael Scofield anagundua kwamba wako wengi na muda ni mchache, yaani walikuwa na dakika 15 tu za kutoroka. Hivyo basi huenda mmoja angeachwa au angekamatwa. Na hapo ndipo Johnny Brooks anamfungia chumbani T-Bag na kumpa kichapo takatifu almanusura amuue, huku akimtaka achague moja kati ya kutoroka au kufa. T-Bag akachagua asitoroke ili abaki hai. Na baada ya kusamehewa, T-Bag anainama na kuchukua wembe na kumchinja Johnny Brooks shingoni. Ilipofika siku ya kutoroka, walipita chumba cha storage na kutokea kwenye chumba kingine, lakini walipotaka kupita ili watoroke wakagundua kwamba ile sehemu ya kutorokea ilikuwa imebadilishwa, yaani kulikuwa kumewekwa paipu nyingine ya chuma ambayo wasingeweza kupita, hivyo wanashindwa kutoroka. Hivyo jaribio lao la kutoroka linagonga mwamba kwa mara ya kwanza.
Here, Michael. Use this.
Turudi nyuma kidogo. Wakati Lincoln anasubiri adhabu ya kupigwa shoti mpaka kufa, nje kulikuwa na mwanasheria ambaye alikuwa anatafuta ushahidi ili aweze kuthibitisha kwamba Lincoln hakumuua Terrence Steadman. Baada ya jaribio la kutoroka kushindikana, basi kesho yake ilikuwa ni siku ya kuhukumiwa Lincoln. Siku hiyo Michael Scofield aliongea na Dr. Tancredi ambaye alikuwa ni mtoto wa gavana ili amtetee kaka yake, lakini ilishindikana. Michael alijaribu pia kuweka panya kwenye system ya umeme, lakini pia iligundulika baada ya dogo mmoja kutoboa siri hiyo. Basi muda na masaa yakaenda na muda wa Lincoln kupigwa shoti mpaka kufa ulifika.
I didn't kill that man, Michael.
Swear to me.
I swear to you, Michael.
Katika sini inayohuzunisha ni ile Lincoln aliyekuwa anaongea na mwanaye kwenye simu, huku mwanaye akimwaga baba yake mara ya mwisho, lakini mwanaye alimwambia baba yake kwamba yeye aliota wanatembea mahali pamoja wakiwa salama kabisa. Hivyo LJ mtoto wa Lincoln hakuamini kwamba baba yake angekufa siku hiyo. Mwanasheria aliyekuwa anafuatilia kesi ya Lincoln alikuwa ni Veronica ambaye alikuwa ni ex wake Lincoln. Pia alishirikiana na kijana mmoja ambaye hakujua kwamba kijana huyo alitumwa na Johnny Brooks. Siku ya hukumu ikafika na Lincoln alisalimika baada ya jaji kupiga simu kwamba kuna ushahidi mpya umejitokeza, hivyo akatoa muda ili ile maiti ifukuliwe na ichunguzwe. Lakini baada ya kuchunguzwa, majibu yalikuja kwamba ni kweli ile maiti ilikuwa ya Terrence Steadman. Hivyo katika wiki hizo tatu zilizoongezwa mpaka kufikia siku nyingine ya hukumu, Michael Scofield alizitumia kuziendeleza katika mpango wake ule wa kutoroka. Wakati bado Michael Scofield yupo gerezani, alitokea kumpenda Dr. Tancredi, yule mtoto wa gavana, hivyo alikuwa ni mtu wake wa karibu sana kwa nyakati zote ambazo alikuwa gerezani. Johnny Brooks alirudi kutoka hospitalini baada ya kupona lile jeraha alilokuwa amechinjwa na T-Bag. Hivyo T-Bag alikosa amani kabisa na alijuta na alihisi kwamba ni mwenye mkosi kwa sababu alijua muda wowote Johnny Brooks angelipiza kisasi. Lakini Johnny Brooks alivyorudi pale Fox River alishangaa kuwaona kwamba bado hawajatoroka. Ilipofika siku ya kutoroka, kuna funguo ilikuwa imekosekana katika kile chumba cha hospitali cha Dr. Tancredi. Hivyo Michael Scofield alimuomba Dr. Sarah Tancredi aache mlango wazi usiku ule ambao watakaotoroka ili waweze kupita bila matatizo. Hivyo Dr. aligundua kwamba Michael hakumpenda bali alitaka kumtumia ili mradi atoroke. Siku ya kutoroka, Michael Scofield alifanikiwa kuingia katika kile chumba cha daktari na akakuta kweli chumba kile kilikuwa kiko wazi. Hivyo wote kwa pamoja wakawa wameingia katika chumba kile na walikuwa tayari kupita kwenye ule waya na kutoroka. Wakati anatoroka mmoja baada ya mwingine, ndipo DB Cooper alianguka chini, na walipoenda kumfuata na kumwangalia walimkuta na jeraha kubwa tumboni. Hivyo basi DB Cooper asingeweza kutoroka kwa wakati ule, kwani alikuwa ameumia Vibaya sana. Ndipo DB Cooper akamwambia Scofield kwamba mimi siwezi kutoroka, lakini sikuiba $1 million, niliiba $5 million ambazo pesa hizo zilikuwepo zimefukiwa huko Utah. Na wakati anasema hivyo, T-Bag alikuwa yuko pembeni anasikiliza mchongo huo.
The truth is, Michael, it's not 1 million under that silo. There's $5 million there.
Wote walipita katika ile kamba kasoro bonge mmoja alishindwa, hivyo akakamatwa na mapolisi.
Michael, grab my hand. Michael. Give me your hand. Give me your hand. Come on. Give me your hand. Come on.
Kwa leo tuishie hapo. Usisahau kutufollow kwenye akaunti zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Kote tunatumia OnlineTZMedia. Asante.